Mungu amefanya tena.
Desemba 20 mwaka 2024 ni Ijumaa tulivu ya Friday Gospel na kusalimu kwa jina la Yesu popote pale ulipo. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja na Luka kutokea Msasani jijini Dar es Salaam. Anaitwa George Shirati. Unaweza kutufuata katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama nPoint TZ ama ile tovuti ya www.npoint.co.tz. Na leo nimekufanyia surprise, niko na mwimbaji mashuhuri kabisa wa nyimbo za Injili hapa nyumbani Tanzania, zamani akitumika Zabron Singers, kwa sasa ni mwimbaji wa kujitegemea, na huyu si mwingine ni Jamila Dotto anayetamba na kibao chake Mungu Amefanya Tena. Jamila, nataka unipe intro kidogo. Mungu amefanya tena, hebu tuende kwanza hapo.
Mungu amefanya tena.
Asante sana bwana, karibu sana ndani ya studio zetu. Habari ya wewe?
Salama kabisa.
Moja kati ya kibao kinachofanya vizuri katika muziki wa Injili sasa, huwezi kutaja vibao vingine kwa kiacha Mungu amefanya tena. Moja katika ukitembelea mitandao ya TikTok kule, wengi wamekifurahia sana. Lakini pia nimeona umetoa santuri muonekano juzi ama video imefanya vizuri sana na quality video yenye hadhi ya viwango vya nyota 5. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Tutaanza kuzungumza machache kabla ya kwenda kuimba live. Mtazamaji wangu leo atataka kusikia live sasa performance yako leo ndani ya studio. Jamila Dotto, umeanza nini kikuvutia kuingia katika tasnia ya muziki wa Injili? Tuanzie hapo.
Na kwanza mimi nilizaliwa nikiwa na kipaji.
Ndio.
Na nilijikuta ninapenda uimbaji nikiwa bado mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo, bado hata sijajua uimbaji ni kitu gani, ila ni kitu tu nilikuwa nakipenda. Ehe. Na nilikuwa sijui kuna waimbaji wakubwa na kuna waimbaji ambao wa level ya katikati, nilikuwa sijui, ila nilikuwa ninapenda tu kuimba na nilikuwa ninaimba kwenye kwaya za watoto na kwaya za vijana wakubwa kanisani. Na namshukuru Mungu, ilivyofikia 2017 Mungu akanijalia nikawa nimefanikiwa kujiunga na kundi la Zabron Singers. Na kwangu niliona ni kama fursa, nilichukulia kama fursa kwa sababu nilikuwa ninapenda uimbaji na nilikuwa ninatamani niende mbali zaidi.
Nitaka nikuulize swali hapo, safari yako ya kuelekea Zabron Singers ilikuwaje? Kwa sababu niliwahi kufanya na Zabron Jafet Zabron kipindi hapa. Akaniambia moja kati ya vigezo ili uweze kujiunga Zabron Singers ni kuwa mwanafamilia. Hii safari yako wewe ilikuwaje? Hebu tuanzie hapo.
Kwanza mimi namshukuru Mungu tu kwa hicho kibali.
Ndio.
Zabron Singers waliniona na wakavutiwa na huduma ndani yangu.
Sawa.
Na wakatamani nijiunge na wao. Yaani mimi sikuomba kwamba natamani nijiunge na Zabron Singers, ila Zabron Singers ndio walinifuata mimi.
Sawa.
Nijiunge na kikundi chao.
Oh, hongera sana.
Ndio, asante.
Mara baada ya kujiunga ukaanza uimbaji sasa.
Ndio, nikaanza uimbaji.
Na lini sasa umeanza uimbaji wako binafsi wa kujitegemea?
Uimbaji binafsi nilianza 2022.
22.
Kwa sababu 2021 mwishoni hapo ndo niliondoka kwenye kikundi cha Zabron Singers.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Haya, mtazamaji wa Friday Gospel, nimekwambia leo niko na mgeni wangu anaitwa Jamila Dotto, mmoja kati ya waimbaji mashuhuri sana hapa nyumbani Tanzania na Afrika ya Kati pamoja na Mashariki kwa ujumla. Na yuko ndani ya studio za nPoint na hii ni Friday Gospel. Sasa Jamila, nataka tupate sasa ladha ya muziki wa Injili ambao umetuandalia hii leo. Na tutaanza na kibao kizuri kabisa ambacho kinatamba hivi sasa, Mungu amefanya tena.
Mungu amefanya tena.
Tutaanza na hicho kibao na tutakiimba hapa, alafu pia baadaye tutakuja kukisikia kwa ukikiimba pasi na biti kinaendaje ama kinasikika vipi. Lakini mbali na hapo ninayo challenge, nitakuchagulia wimbo mmoja na upenda mimi.
Sawa.
Utauimba live na mtazamaji na mimi ataenjoy. Mtazamaji, sasa popote pale ulipo, twende tusikilize kibao hicho kutoka kwa Jamila Dotto, kinasema Mungu amefanya tena.
Mungu amefanya tena. Mungu amefanya tena. Kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Mungu amefanya tena.
Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Ona, ona machozi yamekaushwa yote, vijito vya furaha vyatiririka tena. Ona, ona huzuni imeondoshwa yote, upepo wa amani umevumishwa tena. Waambieni wale walionicheka, Mungu wangu ananipigania, halali wala kusinzia, yuko hai milele. Waambieni wale walioniwinda, Mungu wangu ananipigania, halali wala kusinzia, yuko hai milele. Mungu amefanya tena, Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena. Mungu amefanya tena, Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena.
Oh, amen, amen, amen. Moja kati ya wimbo bora kabisa ambao unatikisa hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika media mbalimbali ni wimbo Mungu Amefanya Tena. Hongera sana bwana.
Asante sana.
Nimesikia mashairi mazuri. Nani alikutungia huu wimbo? Mtunzi ni wewe au kuna mtu
Huu wimbo niliandikiwa na mtu anaitwa Nsajigwa Mordekai. Huyo ndo producer wangu wa nyimbo zote ambazo nimewahi kufanya.
Okay.
Ndio.
Kwa nini ulichagua kwenda na mkito huu? Tumezoea kuona Wasabato wengi wanaenda na mambo ya mle wanasema tuni ya taratibu. Hii imechangamka kidogo, au kwa sababu ya watazamaji sasa hivi wanapenda ladha tofauti tofauti, huenda hiyo ndo sababu?
Ndio, watazamaji wanapenda ladha tofauti tofauti, lakini pia mimi siimbi wimbo kwa ajili ya kulenga dhehebu au kulenga kitu fulani, lakini mimi naimba wimbo wa watu wote. Mimi natamani wimbo ubariki watu wote, usibague yani mtu yoyote. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Safari yako ya kimuziki sasa, Jamila, umeiweka katika dira gani kuelekea mwaka 2025?
2025, cha kwanza nitakuwa na album. Yes, nitakuwa na album kwa sababu mpaka sasa hivi naiandaa. Ilikuwa niachie mwaka huu, lakini kuna mambo hayakukaa sawa. Kwa hiyo mwaka 2025 lazima nitaachia album.
Album.
Yes,
Album yetu itakuwa na nyimbo ngapi, Jamila?
Nafikiria iwe na nyimbo 12.
12 za moto hizo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu watazamaji wajiandae 2025, Unawaletea surprise kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Okay, Mungu akusaidie sana na naamini watazamaji wanaofuatilia pale matangazo watakuwa wanavutiwa pia na kazi ambayo unaifanya.
Amina.
Sasa tutaenda kusikiliza kibao cha pili.
Amina.
Unapendekeza kibao cha pili kiwe ni kibao gani?
Sawa. Cha pili, Ninakuamini.
Ninakuamini.
Ndio.
Wakati huo DJ wangu anaandaa huo wimbo.
Ndio.
Ninakuamini, ulifikiria nini kutunga Ninakuamini? Nini siri ya huu wimbo?
Huo pia niliandikiwa na huyo Nsajigwa Mordekai.
Ndio.
Na ni wimbo ambao ulinibariki hata mimi pia.
Sawa.
Unajua ninakuamini nikitafakari, ninakuamini ni kama kurudisha shukrani na ni inatia moyo, inatia moyo kwa mtu ambaye anapitia changamoto yoyote ile.
Ndio.
Anapaswa kuamini kwamba Mungu anaweza, kwa sababu hata kama tukifanya nini kwenye hii dunia, Mungu pekee ndo anabaki kuwa mtatuzi wa kila kitu cha kwako.
Ndio, kweli, amina.
Ndio, kwa hiyo ndo wimbo wa Ninakuamini. Kwa hiyo mimi unanibariki sana binafsi na ni wimbo ambao umependwa pia, unabariki watu wengi.
Okay, sawa. Haya, sasa Ninakuamini ni moja kati ya wimbo ambao pia uliweza kutembea sana, watu walipokea hii kazi wakaifurahia.
Ndio.
Na wanazidi pia kukuamini kama kibao chako kinavyosema Ninakuamini. Watazamaji sasa nahitaji uzungumze nao pale.
Sawa.
Unawaandalia nini hasa katika hiyo albamu ambayo umenijulisha hapa, na mimi ndio itakuwa habari ya kwanza kuipasha sasa inatamba hewani kwamba unaandaa album yenye nyimbo takriban 12.
Ndio.
Unawaandalia nini watazamaji wako? Kitu gani ambacho utakiweka katika albamu hiyo ili kiwe cha tofauti na kilete mvuto ama taswira tofauti ya kimuziki?
Samahani kwa hilo kwa sababu ni kitu ambacho bado kiko jikoni, Siwezi kusema sana, lakini wajiandae tu kwa mambo mazuri.
Jikoni, kinapikwa. Ndio.
Ndio.
Mambo mazuri yanakuja.
Kweli.
Mambo mazuri hayahitaji haraka.
Ndio.
Okay, alright.
Ndio.
Wakati huo fundi mitambo anaweka mambo sawa sawa ili tuweze kukisikiliza hicho kibao cha Ninakuamini. Safari yako ya Zabron Singers, ni kitu gani kilikukatisha kuendelea kuimba Zabron? Au uliona ni wakati sasa wa kujitegemea ufanye kazi zako wewe binafsi?
Unajua, hata kabla nijiunge na kikundi cha Zabron Singers, mimi nilikuwa na ndoto zangu za kuwa unajua kwenye maisha lazima kila mtu anakuaga na ndoto zake na malengo yake.
Ndio.
Ina maana mimi uimbaji binafsi ulikuwa ni kati ya ndoto zangu ambazo nilikuwa ninatarajia. Kwa hiyo nilikuwa natarajia kuwa mwimbaji binafsi hata kabla nijiunge na kikundi cha Zabron Singers. Kwa hiyo hata nilipopata nafasi ya kusimama peke yangu, kwa sababu hawezi tu kusimama peke yako kuwa mwimbaji binafsi bila kujua hapa ninaweza kusimama au bado. Lazima uangalie kwamba unaweza kusimama ndio unaweza kuanza kuwa mwimbaji binafsi. Kwa hiyo mimi nilivyojiunga na kikundi cha Zabron Singers nilijifunza mambo mengi na kilinifanya nitambulike, niseme tu kilinifanya nipate wafuasi, watu wanaonifuatilia, watu wakanipenda, wakanipokea vizuri. Kwa hiyo mpaka nilivyoanza kusimama peke yangu nilikuwa tayari nina watu ambao wananifuatilia. Na mimi haikunipa shida kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitarajia kwa muda mrefu kwamba nije kuwa mwimbaji binafsi. Kwa hiyo nilivyoondoka mimi sikuona kama kuna shida, na uzuri ni kwamba kitu ambacho nikifanya Zabron Singers ni uimbaji wa nyimbo za Injili. Na mimi nilitoka nikaendelea kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo sikuona shida hapo.
Okay.
Ndio.
Haya, basi tutaenda kusikiliza hiki kibao alafu nikirudi ninalo swali moja heavyweight. Mtazamaji wa Friday Gospel, twende tusikilize kibao hiki cha Ninakuamini. Mara baada ya hapo tutarejea tena kupiga story na mwanadada mashuhuri Jamila Dotto.
Kuna wakati moyo ulifika mwisho, mawazo na hofu ziliandama, giza nene mbele lilifunika macho, tumaini halikuonekana. Ndipo nikakumbuka fadhili zako kwangu, ndipo nikaliita na jina lako Mungu ukaonekana. E Mungu, unayaweza mambo yote walioshindwa watu. Ninaamini utatuvusha kwa mambo yote yaliyoshindikana. We Mungu, unayaweza mambo yote walioshindwa watu. Ninaamini utatuvusha kwa mambo yote yaliyoshindikana.
Wakikutenga rafiki na ndugu, moyoni ni amani. Ndipo nitakumbuka fadhili zako kwangu, ndipo nitaliita na jina lako Mungu, utaonekana. We Mungu unayaweza, unayaweza yote walioshindwa watu. Mimi nakuamini utatuvusha, utatuvusha yote yaliyoshindikana. We Mungu unayaweza, unayaweza yote walioshindwa watu. Ninakuamini utatuvusha, ninakuamini Mungu, yaliyoshindikana.
Wow, shukran za dhati sana mtazamaji ambao umefuatilia kibao hiki Ninakuamini, moja kati ya kibao mashuhuri kabisa. Hii ni Friday Gospel, matangazo yanayoruka kutoka Msasani jijini Dar es Salaam. Niko na Jamila Dotto, naitwa George Shilati. Unaweza kunifuata pale mjini Instagram, andika MC_Shilati, ama kule Twitter mtandao wa X hivi sasa ukitumika, unaweza kuna @Shilati_George, utanipata pale na mambo yatakuwa vizuri. Jamila, wakati kibao hichi cha Niko Single kinatungwa ulikuwepo ndani ya Zabron?
Hapana.
Kibao gani ambacho unakikumbuka ulikuwa ndani ya Zabron Singers kilihiti sana?
Sweet Sweet.
Sweet Sweet. Kuimba kazi ambayo ni ya kwenu pia wakati ule ulikuwa kule si mbaya. Nataka nisikie toni kidogo ya kipande chako kile ulichokipiga enzi zile.
Sweet Sweet.
Sweet Sweet. Nataka nikisikie sasa live hapa. Mtazamaji, 1 2 3, twende kazi.
Sasa wewe ni mimi.
We.
Mimi ni wewe.
Tena.
Wendo mwandani wangu. Rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi.
Mimi.
Mimi ni wewe. Wendo mwandani wangu. Rafiki yangu.
Bana, kweli ni wewe. Sasa nimesikia vizuri. Haina utofauti na ile iliyoimba kule. Kitikio kilikuwa kinaimbaje kwenye huu wimbo kama unakumbuka? Kitikio chake cha huu wimbo wa Sweet Sweet.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Okay.
Haikuwa rahisi.
Okay, sawa sawa, nimekupata vizuri. Bwana, hiyo ni kazi ambayo walifanya wakiwa na Zabron Singers na hivi sasa anajitegemea mwenyewe. Sasa tuje kwenye kuzungumzia masuala ya kimuziki.
Ndio.
Msanii gani anayekuvutia? Mfano, labda mtu amekupa ofa.
Ndio.
Chagua msanii mmoja wa kufanya naye collab. Waswahili wanasema collab, kwa maana ya kwamba ya kumshirikisha katika wimbo wake mmoja.
Mmoja.
Na kusikiliza na kuchagulia hapo, utachagua utachaja mmoja.
Sawa.
Nakupa Bella Komba.
Ndio.
Sawa. Nakupa Evelyn Wanjiru.
Ndio.
Sawa, kutokea kule Kenya. Alafu tunakuja Tanzania hapa. Ninakupa Ambwene Mwasongwe.
Ndio.
Ninakupa Beatrice Muhone.
Ndio.
Ninakupa Malkia Rose Muhando.
Ndio.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Zinatosha au niendelee? Au hapo tayari ushampata role model wako unayemtaka?
Nimeshampata.
Okay.
Nimeshampata.
Haya, sasa nakupa, twende swali, jibu swali langu sasa kama ifuatavyo. Nani ungependa kufanya naye collab katika wimbo ambao either yeye angeuchagua au wewe uchague?
Yaani kiukweli nachagua mmoja, lakini ninao wengi ambao natamani ningefanya nao.
Ndio.
Lakini Malkia Rose.
Rose Muhando.
Ndio.
Nini kinavutia kutoka kwa Rose Muhando? Kwa sababu ninaona nikutajia, nilijua kwanza utamtaja Bella Komba kwa sababu sasa hivi wanatamba na kibao chake kile Yes.
Ameniona.
Nilijua utamtaja kwa sababu ni moja kati ya waimbaji wanaimba kisasa zaidi. Rose Muhando unajua ni wa muda mrefu sana eh?
Ndio.
Tangu tunakuwa tunamsikia naimba. Why Rose Muhando?
Nampenda, unajua Rose Muhando ni mwimbaji ambaye nampenda. Hata nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nasikia nyimbo zake. Kwa hiyo nilikuwa nazipenda tu, na mimi nilikuwa nampenda tu na nyimbo zake nazikubali sana. Kwa hiyo nilitamani tu, yani nitafurahi sana ikitokea nimefanya naye collaboration.
Kuna wimbo mmoja wa Bella Komba unasema utamwambia nini ukimwona. Wewe unafuatilia sana?
Ndio.
Unaweza kunipigia kidogo intro kidogo na tusikie sauti zako zikiwa katika anga za waimbaji wakubwa inakuwaje? Kwa sababu unajua bwana, unapokuwa unaimba pia unajaribu kutazama na wengine ambao wamepiga hatua kimuziki. Nataka nisikie kidogo kipande kifupi tu. Twende kazi.
Kwenye chorus inasema
Nataka tu uanze na mwanzo. Tamwambia nini ukimwona? Twende kazi. Nainama na sujudu.
Utamwambia nini ukimwona?
Yes.
Utamwambia nini ukimwona?
Oh.
Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Bwana, uko vizuri, uko vizuri sana, hongera sana. Bwana mtazamaji unayefuatilia Friday Gospel, leo ndani ya nyumba niko naye Jamila Dotto, mmoja kati ya waimbaji mashuhuri kabisa, na ninajaribu kumpeleka kila kona ili nijue, unajua bwana sisi watangazaji huwa tuko hivi. Tunaweza tukakupeleka kwa engo tofauti tofauti tupime uwezo wako.
Ndio.
Moja kati ya uwezo ambao mwimbaji anapimwa nao ni sauti ya kupanda na kushuka.
Oh.
Lakini pia na mwimbaji kuwa na harmony. Harmony kwamba sauti yako uweze kuibalance katika hali isitoke out of key. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Okay, sasa kwa wewe naona umefaulu mtihani wangu ambao nilikuwa nimeuandaa. Kwa hiyo naweza nikakuweka sasa katika level ya class hadhi ya nyota 5, moja kati ya waimbaji wa hadhi ya nyota 5, na Mungu atakusaidia na mimi tutafika kimataifa zaidi.
Nashukuru. Asante. Amina. Amina.
Tuje sasa kumalizia interview yetu, wakati huo tutaenda kuangazia zaidi wimbo wetu ule Mungu Ametenda Tena ambao ndio tutapromote leo. Yes, Mungu Amefanya Tena ndio wimbo ambao huko sokoni hivi sasa.
Ndio, ndio.
Tuje sasa kimuziki, unatamani kitu gani kifanyike katika industry ya muziki wa Injili ili kisaidie na kupush watu wengine ambao wanapenda muziki huu? Nini unakitamani kukiona katika muziki wa Injili?
Nadhani tu tusibaki pale pale, Twende na wakati na tufanye vile vitu ambavyo mashabiki wanataka.
Sawa. Sawa.
Ndio. Nadhani kwa sababu muziki huwa unaenda unabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tuwe tunabadilika kulingana na hali ambayo tupo kwa wakati huo.
Ndio.
Ndio. Mfano kama sasa hivi huwezi kuimba kama ule uimbaji wa zamani na ukapata wafuasi wengi. Kwa sasa hivi utapata wafuasi kama ukifanya mziki wa kisasa.
Ndio.
Kwa sababu wa sasa ndo wanasikiliza mziki wa kisasa. Ndio.
Kwa mtu anayekutazama, huenda ulikuwa na project yako alafu umekwama na unahitaji kidogo ya kupush, maybe ni album umeambiwa uko unaiandaa.
Ndio.
Unahitaji watazamaji wapenzi wa gospel wakushike mkono, wakusaidie kwa namba gani au wakusaidie kwa wakupate vipi? Either wakufuate Instagram, wakufuate Twitter, wakufuate TikTok, wakufuate wapi? Kwa sababu mwingine anaweza kaona akasema nimebarikiwa na uimbaji wako, nahitaji ni push kazi yako mbele. Ongea sasa na watazamaji wanaokufuata pale.
Kwanza niseme nawapenda, natanguliza shukurani zangu za dhati kwa mashabiki zangu. Lakini mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram napatikana kwa jina la Jamila Dotto underscore official, lakini YouTube napatikana kwa jina la Jamila Dotto, Facebook Jamila Dotto, TikTok Jamila Dotto underscore official. Lakini pia anaweza kanipata kwenye namba yangu ya simu 07 43 85 78 00.
Okay, safi. Haya, kwa namba hiyo utaweza kumpata Jamila Dotto, na kama unaweza ukawa uko na chochote cha kuweza kusapoti kazi yake ya muziki wa Injili, unaweza kumfuata pia katika kurasa zake hizo za kimitandao. Na nyimbo zako ziko katika platform zote.
Ndio.
Mimi ninazungumzia hapa Boomplay Music, Audiomack pamoja na Tubidy ipo.
Ndio, Audiomack,
Au haipo?
Nini?
Tubidy.
Ni nini hiyo?
Moja kati ya platform za muziki pia unaweza watu wakihitaji kudownload wanaweza wakaingia pia wakadownload pale kupitia platform hiyo.
Unajua ziko nyingi sasa kuna zingine zinatuchanganya.
Ziko nyingi of course, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo wewe ziko katika Audiomack na Boomplay Music.
Boomplay, lakini Spotify. Yeah. Nadhani zingine nilizisahau lakini zipo kwenye digital platforms zingine nyingi.
Sawa. Haya. Twende tusikilize kibao kingine kutoka kwa Jamila Dotto, mmoja kati ya waimbaji mashuhuri sana, niko naye ndani ya studio hapa. Sikiliza kibao hicho, alafu tutakaporejea moja kwa moja tutakuja kuangazia hatua za mwisho za kumaliza kipindi cha Friday Gospel. Twende kazi.
Je, hapo ulipo una raha na moyoni uko sawa? Kama sio hivyo, yupo Mungu akisema iwe inakuwa. Ninathibitisha uwepo wa Mungu, huyu Mungu. Nitaimba sifa zake, haleluya, Bwana nitakuinua. Hata sasa umesaidia, hata lile ulisimamia ni wewe Mungu, hata juzi nakumbuka Bwana ulishuka Yesu kasaidia. Yalopita ninakuachia, chozi hili ninalia hapa ni lako Mungu, nami huniachi Bwana, hata hili pia utasimamia. Sitamani uende ukae kimya, kisa nimekosa nikakuudhi Baba yangu, nisamehe. Siwajua mirafiki yako, ndiyo maana Mungu umetenda mengi. Nakupenda Baba, nakupenda Mungu, tayaweza yote ukisimamia. Hata sasa umesaidia, hata lile ulisimamia ni wewe Mungu, hata juzi nakumbuka Bwana ulishuka Yesu kasaidia. Yalopita ninakuachia, chozi hili ninalia hapa ni lako Mungu, nami huniachi Bwana, hata hili pia utasimamia.
Kwa shukrani za dhati kabisa kwa uliokuwa ukifuatilia matangazo moja kwa moja. Mtazamaji wa Friday Gospel, kibao hicho kinahitimisha Friday Gospel ya leo, lakini pia kabla hatujaondoka hapa, leo ni siku ya Ijumaa.
Kesho Jumamosi wa Adventista wa Sabato wanaelekea kanisani. Tunataka tukukaribishe Sabato kwa namna hii, na Jamila Dotto bwana atatuimbia live hapa, nitampa backup kidogo kwa nyuma. Wimbo mzuri, umechagua wimbo gani hapo wa kumalizia malizia kipindi?
Yesu kwetu ni rafiki.
Yesu kwetu ni rafiki. Haya, twende mtazamaji, tuimbe kwa pamoja huu wimbo wetu mzuri katika Ijumaa ya leo ya Friday Gospel.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine tena wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, hukwambata mikononi, dua atasikia.
Bwana, umeenda vizuri sana, safi sana, na Mungu akubariki.
Amina.
Mtazamaji, mimi nakuaga, tumemaliza Friday Gospel, nikukaribisha Ijumaa ijayo. Hii ilikuwa ikiruka kutokea hapa Msasani, Dar es Salaam. Langu jina ni George Shirati, lakini Jackson Sekete amehakikisha matangazo haya na kufikia popote pale ulipo, bila kumsahau Joshua Fabian. Mungu akubariki na endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea kuruka hapa. nPoint ni zaidi ya habari.
Mungu amefanya tena. Mungu amefanya tena.